Asante sana kanisa. Kwa hiyo sasa wacha nichukue hii nafasi nimkaribishe Mheshimiwa Victor Ochieng azungumze na nyinyi. Wapi makofi ya mheshimiwa? Asante, asante, asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Victor Ochieng Ogweno Kidi Nyatieng. Kwa hivyo hiyo ndio jina, na mi ni mkaaji wa hapa miaka mingi sana, na hapa mahali tuko tulikuja hapa Imara Daima iko imejengwa, sababu wazazi wangu wakikuja hapa tulikuja ikiwa kiwanja. Ilikuwa mwaka wa 1987 kama bado niko mdogo hapa. Kwa hivyo Imara Daima hapa imejengwa na Wachina wanajiita Jiangsu and Sietu, wale walikuwa wanajenga pale Kasarani ndio walijenga hapa. Ndio baada ya hapo hapa Villafranca ikajengwa na Kenya Reinsurance ndio walijenga hapa. Wakati Mwenje alikatakata hapa, ndio sasa hapa ikaitwa Motomoto na hii stage ikaitwa Maziwa. Kuna mzee alikuwa anaitwa Maziwa Mkisitu mkubwa anakaa hapa. Jenga tukafanya hiyo kazi, tukasettle watu. Mzee Jenga akiishi hapo mlimani. Pipeline imejengwa estate ukiwa hapo, sio magorofani, pipeline quarters. Hiyo ilikuwa shamba ya mzee Kirima, ndio aliuzia Kenya Pipeline wakajenga hapo. Ndio Avenue Park 1 ikajengwa, Avenue Park 2 ikajengwa, Fedha ikajengwa 1991 na East Africa Building Society na kampuni inaitwa Firoz. Firoz ilikuwa hapa mahali unaona siku hizi Unique iko. Ukiingia huko ndani ndio ilikuwa na kampuni ya Firoz, ilikuwa inatengeneza barabara na manyumba. Kwa hivyo tukisema sisi ni watu ya hapa, sisi ni watu ya hapa, na sisi ni wachezaji wa ndani, na sisi ni Wakristo, tena Wakristo sugu, si ati Wakristo ya mdomo. Sababu wakati tulipata neno na nikakuwa mkubwa, nikaenda mpaka huko Israel, nikashuka mahali inaitwa Ben Gurion Airport, nikachukuliwa, nikasema nataka kwenda mahali Ibrahim alizikwa, nikapelekwa Hebron. Nikatoka Hebron, nikasema sasa munipeleke Bethsaida, nataka kwenda kwa kina Lazaro. Nikaambiwa Lazaro alizikwa hapa na alifufuliwa hapa. Nikasema sasa nitaenda bila kuona mfalme Daudi mahali kaburi ya mfalme iko. Nikaambiwa enda pale Jerusalem, ukifika enda mlima Sayuni huko utapata kwa mwana wa Jese. Nikaambiwa Daudi mwana wa Jese alizikwa hapa. Nikasema sasa nitafanya namna gani? Narudi bila kuona mahali mfalme alizikwa. Nikaambiwa alisulubiwa pale Golgotha, lakini alizikwa na Warumi hapa. Nikaambiwa kaburi ndio hii. Nikatoka nikauliza sasa munipeleke mahali alienda siku ile alikuwa anaenda akiwa pale Galili. Nikaambiwa Galili iko huko chini karibu na Mediterranean, lakini huyo alienda mlima Zaituni. Nikaenda nikachukuliwa nikapelekwa huko. Nikasema sasa hapo mlima Zaituni mahali nimesimama ndiye alienda, ati alisimama katika hili jiwe na akaenda. Na malaika akasema vile alienda ndio vile atarudi. Kwa hivyo mimi nikaambiwa wewe enda ngoja yeye. Nikapanda ndege nikafanya nini? Nikarudi. Kama namna gani hiyo siasa? Ndio mimi nasema sisi ni Wakristo sugu. Hapana tu ya mdomo, wale wengine wanakuja kudanganya Wakristo hapa, alafu wafanye vile iko. Ama namna gani hiyo Wakristo? Bwana asifiwe. Siwezi sifu mtu sijui. Mimi nasifu mtu mimi najua. Na mimi najua mpaka kwao, mpaka mahali amezikwa na mahali alifufuka, mahali akarudi. Kwa hivyo nikisoma maandiko mimi naelewa inasema ni nini. Kwa hivyo nikisema mimi nataka kiti, mimi najua mimi nataka kiti na mimi nataka upako. Wacha wale wanataka kuongoza na wana upako, wanakuja kudanganyana na Biblia.
Sisi tunafuata Biblia nukta kwa nukta, peji kwa peji, nini kwa nini. Nikikupiga kurasa unasoma, ukipigwa kurasa unasoma. Roho wa Bwana inashuka kwa watu. Pana watu kusoma maandiko kwa simu, munasoma maandiko kwa Biblia. Mumamale, asante sana. Mimi nimesimama hapa, nataka kiti ya Embakasi South. Wale wote ambao wamekaa kwa hii viti, wale wamekaa kwa hii viti wote wamepita kwa mikono yangu na nimewakelea mikono na wakaenda, lakini wameniangusha. Sababu wakienda hawafanyi ukweli. Hii watoto wako hapa, iko shida. Wacha sisi sasa tunaenda tukimaliza. Usifikirie utaishi miaka 30 hapa saa hii. Ama namna gani mama kanisa? Do you expect to stay another 50 years again? Huwezi kaa. Tusidanganyane. Na hata ukikaa utakuwa zuzu, unabebwa, una nini, unakuwa gharama. Simama wakati uko na nguvu na uko na ushupavu, na kusimama na kuwekea watoto msingi bora. Ukiwekea watoto uongo watakuwa waongo. Ukiwekea watoto ukweli na wasimame katika msingi wa ukweli, wataona mbele. Hii kiti ya Embakasi South, mimi tu ndio nimebaki sijapata hii kiti, mandugu zangu. Kama ni ule Mwindi nilisimama na yeye akapata kiti. Kama ni wale wamekuwa ma MCA nilisimama nao wakapata kiti. Kama ni ule mjumbe ako hapa nilisimama na yeye 2013 ni akapata kiti. Sasa ni makosa gani hata mimi nikiitisha kiti jamani? Si munione, muniangalie na macho ya kiroho na munipatie kura, muone kama sitafanya hii kazi hapa Embakasi. Embakasi najua from A to Z. Na naweza kupangia vile iko na wale wazee walikatakata hapa na mpaka mahali iko na mabarabara na kila kitu na public amenities, mimi najua mahali iko kwa sababu sisi ni watoto ya hapa. Kwa hivyo wakati niliambiwa na ndugu yangu Kingpin hapa na nikapata ndugu yangu Kingpin wa Pwani pia yuko hapa, nikasema hata mimi nikuje tupige msasa. Lakini kile mimi nawatahadharisha ni ya kwamba Paulo anasema kwa kitabu ya Matendo ya Mitume 20:15, anasema kwamba kuna hapa mafisi watakuja baada ya mimi kutoka hapa, na watawadanganya na tena wapeleke kwenye uongo na wakule kule namna hii. Waraka wa Petro wa pili anasema namna gani? Anasema namna hii. Waraka wa Petro wa pili 4:2 2 2 mstari wa 4. Petro ananena akisema kwamba kwa nini mnakaribisha wale watu wanakula kula zile vitu mko nayo kidogo kidogo na muongei? Na hao wanakuja na uongo, wanasema watawasaidia, alafu wanaingia kwenye makanisa, wakishaenda kwa makanisa wanatoka, wanaenda misikiti, wakitoka wanaenda kwa nini namna hii, wakishapigiwa kura namna hii atoke. Ukimwona ni saa 6 usiku ama saa 2 ama umuone kwa TV ama akiwa juu ya magari ya viongozi akiinua mkono namna hii. Wako Kajiado, yes, leo wako Kisii. Hatupigi kura Kisii, tunapiga kura hapa. Pana simama kwa kichwa kwa gari ya mkubwa, alafu unasema oh, tumeleta mkubwa hapa, tuko hapa tunaleta mkubwa namna hii pale Kiambu, na wewe umesimama Embakasi. Si hata wewe usimame juu ya gari hapa uonekane. Mbona wewe unangoja tu mkubwa ndiye akujange uinuliwe mkono? Mimi naomba kiti ya 2027, kiti ya Embakasi South. Na hiyo kiti sibahatishi. Sema sibahatishi. Sibahatishi. Correct. Mimi nataka kutoa watu wa Embakasi South kwenye minyororo ya uongozi mbaya ya mabavu na uongo, yenye watoto wanakwama na wazazi ndani ya nyumba. Ati shilingi 10,000, ukipewa basari ya 10,000 unapewa 2,000 kando. Ati unatoa 2,000 kwanza ndio unapewa 10, na hata hiyo 10 watu wanalia haifiki. Kwa nini kama unatoa 2 ndio upewe 10? Si basi uchukue hiyo 2 upatie principal, uambie principal Nitaongeza ingine badala tunyanyaswe kwa njia hiyo ingine. Ndiposa mimi hata kama nimekuja hapa leo bado nitarudi. Na mimi naongea siasa. Mimi sikuji kuongea kufungua maandiko. Maandiko nafunguaga na hata naweza inua mkono namna hii watu waanguke. Lakini leo hii tunaongea siasa ya.